Mafunzo yalikuwa mazuri, tumejifunza mambo mengi kwa kuanzia sheria yenyewe ya mazingira ya mwaka 2004 ambayo wametupitisha katika baadhi ya maeneo na tukaona namna gani sheria ile inahitaji, kwa sababu masuala ya mazingira ni mtambuka, namna ambavyo inahitaji ushirikiano kutoka katika nyanja mbalimbali kuhakikisha kwamba mazingira yanahifadhiwa. Kikubwa kingine nilichojifunza kwa mujibu wa sheria hiyo ni namna ambavyo kunapaswa kuwa na kamati za mazingira katika halmashauri za wilaya, lakini mpaka chini kabisa kwenye serikali za mitaa, ambapo mara nyingi sisi tunaoishi katika jamii huwa tunaona wananchi wengi hawajui hizi kamati za mazingira. Matokeo yake kukiwa na changamoto za kimazingira wanakimbilia kwenye ngazi za juu kabla ya kufika kwenye zile kamati kuwasilisha yale matatizo yao.
Nashukuru kwa mafunzo ambayo yametolewa na Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC leo tarehe 17 hapa ofisini kwao Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kwa kweli yametupa mwanga mkubwa sana kuhusu masuala ya uhifadhi wa mazingira. Tumejua mambo mengi sana kwa kifupi kuhusu umuhimu wa kufanya tathmini ya athari kwa mazingira. Tulikuwa tunasikia, lakini leo tumepewa mafunzo ya ndani kabisa kwa nini kuna umuhimu wa watu wanaosajili miradi kufanya tathmini ya athari kwa mazingira kwa ajili ya kulinda wananchi wanaokaa maeneo ya jirani na miradi, kwa sababu mradi usipofanyiwa tathmini ya athari kwa mazingira ni kwamba unaweza ukaja pale ukaweka mradi ambao utaleta athari kwa mazingira au athari kwa afya za binadamu, kwa sababu miradi iko kwa ajili ya binadamu, kwa hiyo haitakiwi kusababisha athari kwa binadamu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.